Kuna nadharia tatu naziona. Moja kabisa ni ya kijeshi, ya kiusalama kwa Putin, kwa maana ya kwamba hataki NATO ikaribie Urusi. Kwa hiyo kuichukua Ukraine, maeneo ya Ukraine ni moja ya sababu hiyo ya kuzuia NATO kusogea karibu na Urusi. Lakini lengo la pili au mkakati wa pili ni wa kiuchumi. Putin anataka kuirudisha himaya ya Urusi iwe na nguvu zaidi za kiuchumi. Kwa hiyo kuna fursa nyingi katika Ukraine na Belarus. Kwa hiyo anaona kabisa kuna maslahi ya kiuchumi, mafuta, gesi. Lakini la tatu ni la Putin mwenyewe binafsi, anataka kubaki madarakani. Kwa hiyo anataka lengo kubwa kabisa kumwondoa madarakani Zelensky. Kwa hiyo mimi nadhani kichambuzi hilo likifikiwa, Putin atakuwa na Lukashenko wake katika Ukraine. Akishindwa hilo bado atakuwa na mashaka, kwa maana ya kwamba Ukraine inaonyesha dhahiri tangu mwaka 2014 baada ya Putin kuchukua Crimea, wao wamekuwa wanaelekea zaidi upande wa magharibi.